Tuelekee sasa mkoani Kagera ambapo mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu ametoa wiki moja kwa halmashauri zote mkoani Kagera kuhakikisha zinanyunyizia dawa za viuatilifu vya malaria iliyotolewa na serikali tangu mwezi Juni mwaka huu. Agizo hilo amelitoa katika kikao cha wadau kilicholenga kupanga mikakati ya namna ya kupambana na ugonjwa wa malaria mkoani Kagera, ambapo kwa sasa maambukizi yamepanda kwa asilimia 35 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mwandishi wetu Charles Mubea na taarifa kamili.
Mkoa wa Kagera umeshuhudia kupanda kwa asilimia 3.5 ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kutokana na kupanda kwa maambukizi ya ugonjwa huo, wadau wa afya wanaketi ili kutafuta mwarobaini wa tatizo hilo. Katika kikao na wadau hao, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu anasikitishwa na kitendo cha halmashauri za mkoa huo kupewa dawa za kuua viuatilifu katika mazalia ya mbu kwa takriban miezi 3 iliyopita bila kutumika.
Hatutegemei kuona viuadudu vimehifadhiwa ghalani, vitumike. Madimbu yako mengi, maeneo yanayotakiwa kunyunyiziwa madawa haya yako mengi. Kwa hiyo tuone hiyo huruma ha? Na kugawa hizo dawa kwenda kunyunyiza haya madawa pesa badala ya kuhifadhi kwenye store. Baada ya wiki moja nisione dawa kwenye store, nione dawa kwenye store. Zigawanywe zianze kunyunyizwa.
Mratibu wa malaria mkoani Kagera Dr. Julian Mgengi anasema licha ya juhudi mbalimbali kufanyika ikiwemo ya ugawaji wa vyandarua na unyunyiziaji wa dawa ya ukoko majumbani, hali ya hewa bado ni changamoto kubwa.
Huwa ni hali ya hewa. Kwa hiyo hali ya hewa ya Kagera inaonekana pia kufavor au mbu kuweza kuzaliana. Kwa hiyo pamoja na juhudi nyingi ambazo tunazifanya za kudhibiti ugonjwa huu, lakini bado hali ya hewa ina favor kuzaliana kwa mbu, kwa na hivyo kufanya maambukizi kuwa juu.
Washiriki katika zoezi la unyunyiziaji wa dawa ya ukoko majumbani kutoka ABT Associate wanasema katika awamu mbili zilizopita kumekuwa na uelewa hafifu, huku wengi wao wakiwa wamekosa utayari.
Naomba kwanza walikubali hii zoezi ni muhimu sana katika kupunguza kasi ya malaria, na kwa hiyo kwa kila mtu kwa nafasi yake, kiongozi kama kiongozi na mwananchi aweze kufungua nyumba na kutoa ushirikiano kwa wapulizia dawa waweze kuingia na kumpa huduma ya kumkinga dhidi ya malaria.
Au wakanda ya ziwa wote kwa ujumla kwamba zoezi hili ni salama. Kuna wataalamu ambao wameangalia tangu tunavyoanza mpaka mwisho. Kwa hiyo wakubali, kwa sababu vita dhidi ya malaria ni kali. Kuna kunyunyizia dawa ya ukoko ambao tunafanya sisi, watumie vyandarua na pia watibiwe mapema pale wanapoona dalili wanazipata kama za malaria, wasimeze dawa bila kupata ushauri wa wataalamu.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.